Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, swala la dabi limekuwa zito kiasi kwamba bodi ya ligi na TFF ndio wanapaswa kulaumiwa. Kwa nini na kwa sababu gani? Basi humu ndani tumezungumza mengi sana kuhusiana na hili na nani mwenye kuleta kipengele, ni Yanga au Simba? Yes, humu ndani kuna kila sababu za ambazo zimeelezwa, lakini kumbuke kwamba hata mwaka jana pia sababu zilianza chini kwa chini hivi hivi, mwisho wa siku issue ikaja kuwa serious. Sasa hii imeanza mapema sana, na ikumbuke kwamba swala mtambuka ni kwa Simba Sports Club ambao wanashindwa kuelewa kwa nini Young Africans kwenye sheria zao wanaziweka kwenye bodi ya ligi na zinakuwa sheria kamili za shirikisho la mpira wa miguu. Hapo ndipo ambapo watu wengi wanachanganyikiwa na wanajiuliza ni kwa nini Young Africans amekuwa akihusika moja kwa moja kwenye sheria ambazo zilipaswa zitolewe na bodi ya ligi, lakini Young Africans anaziweka pale na kuimplement zinakuwa sheria kamili. Lakini kumbuke kwamba mimi ninachokiona naweza nikawatetea Young Africans kwa kupitia kanuni ambazo wamekuwa wakiziishi, ndizo ambazo zimekuwa zikiwatesa wapinzani hasa Simba, kwa maana ya Simba mara nyingi sana kwenye kupitia kanuni wanakuwa ni wagumu au wazito. Young Africans wamekuwa wakisimamia kanuni, ndio maana walikuwa kwenye kanuni zao Young Africans hutoboi kama wakisimamia hapo, na kanuni zinawekwa ili zifuatwe. Kwa hiyo huwezi ukaongoza kundi au kitu chochote kama kuna kanuni ukazivunja alafu ukaendelea kuwa salama. Young Africans msimu jana alianzisha, alikuwa timu mwenyeji kama kawaida. Simba Sports Club alikuwa timu mgeni ambapo ilitakiwa wakutane katika uwanja Benjamin Mkapa, lakini kitu kilichoenda kutokea ni kwamba Simba Sports Club katika mazoezi ya mwisho ambayo walitakiwa wakayafanye au wakayacheze majira ya usiku katika uwanja Benjamin Mkapa, Young Africans tayari alikuwa alishaweka mabodyguard au walinzi wa kuweza kuzuia mtu kuingia baada ya uwanja kuwa umefungwa. Kwa taarifa za ndani ni kwamba kulikuwa na walinzi na walinzi wale ni wanaolinda uwanja. Sasa ikasemekana Simba Sports Club wamezuiliwa na mabodyguard wa Young Africans, kwa hiyo hivyo hawatacheza dabi ya Kariakoo na upelelezi ukafanyika ndani ya masaa machache tu, bodi ya ligi ikaingia mkenge ikasema mechi imeahirishwa, haitochezwa. Sasa hapo ndipo ambapo walienda kuchokoza yalikuwa yamelala, kwa sababu sheria zinasema ukiahirisha mechi basi kuna masaa kadhaa ambao unatakiwa kuahirisha mechi, masaa 24 kabla ya siku yenyewe, ili watu wawe na taarifa kamili, sio ndani ya masaa 24. Moja, sheria ikawa imevunjwa, Young Africans wakakamatia bomba. Sasa hapo ndipo ambapo kipengele kilianza. Sasa Simba alikuwa na makosa kwa sababu kufanya mazoezi na kucheza mechi ni vitu viwili tofauti na haviingiliani kabisa. Hii Young Africans ametoa taarifa ya uwanja wa kuchezea dabi. Simba Sports Club wamekula ngumu na wamegoma, wameona kama vile Young Africans anawapanda kichwani na anawafanyia vitu ambavyo wao hawakustahili au havistahili kabisa katika mpira au mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. So wameamua pia kuandika barua ya kutaka ku understand nini ambacho kinaendelea kati ya Young Africans na bodi ya ligi, na bila kupatiwa majibu, kuna uwezekano pia wasicheze dabi. Yes, hawachezi part 2. Hii ni Frequency.